Tonight, as the country prepares to bid year 2023 goodbye, a family in Kiambu has been left mourning after four of its members perished in an inferno early today. The incident, in which a mother and her three children died, has left Kabocha village in Kabete constituency in shock, coming just a day before the end of the year celebrations. The family was living in a 7-room mabati house, as Husna Mohammed now reports.
Hawangejulikana kwa sababu hiyo moto ilikuwa kubwa sana, lakini tuweza kuwachukua vile walikuwa.
A somber mood has engulfed Kabocha village in Kabete constituency, Kiambu County, after a mother and her three children died. This is after mysterious fire razed down their house early Saturday morning. The mother, Peris Njeri Njoroge, aged 40, and her children are 22-year-old Susan Njeri, 16-year-old Mark Njuguna, and Edward Mbugua, who was 10 years, died in the inferno.
Tulipata hii janga ya moto ambayo ilianza saa 8 ya usiku tukiamkia siku ya leo, ambapo wakati tulikuja na tukazima moto tulikuta mama ameweza chomeka kiwango ya kutojulikana na watoto wake watatu, vijana wawili na msichana mmoja ambaye alikuwa katika college, hao wengine walikuwa katika secondary school na kijana mdogo alikuwa anaenda darasa ya 5.
Hiyo miili imechomeka kabisa kabisa, hata huwezi tambua, lakini kwa sababu ya size, pengine unajua bibi ni size ya bibi na vile watoto wamefuatana, hiyo tu ndio jua tu tunaweza kujua kutambua huu mwili ni wa nani na huyu ni wa nani.
Efforts by local firefighters to put out the fire did not bear fruit, as the fire had reduced the 7-room house into ashes.
Tulikuja na zima moto, lakini moto ilikuwa tayari imezimwa na wananchi, ingawaje tulikuwa na changamoto ya kufikia pahali nyumba ilikuwa, kwa sababu ni pahali ambapo iko ndani sana.
The cause of the fire was not immediately established.
Uchunguzi bado unaendelea kufanyika ndio tujue kiini hasa cha moto, kwa sababu hata gasi ililipuka baadaye.
Tungewachia polisi kama watufanyie haraka tujue kiini ya hii, kwa sababu hii ni mkasa wa familia. Familia iko na shida kubwa sana sana.
Kabete OCPD Anthony Mbogo says police have taken up the matter to probe what could have led to the inferno. The bodies of the deceased were taken to Thogoto mortuary. Husna Mohammed, KTN News.